Namna ya kuipokea hadithi, zilipokewa vipi hadithi hizi katika historia. Almuradu bihadhihi tasmiyati, makusudio ya lengo hili. Lakini namba moja chini kwenye kitabu kikubwa kaongeza maelezo. Saabhathu hadha almawdhu'a, nitaitafiti maudhui hii biikhtisari, kwa mukhtasari aidan vile vile, lianna ba'dha juz'iyatihi, kwa sababu baadhi ya vipengele vyake kanat dharuriyatan, vilikuwa ni vya lazima fi asri riwayati, katika zile zama za mapokezi. Ama fi hadhihi alazmani, ama katika zama hizi, fa tu'tabaru dirasatuha, inazingatiwa masomo yake mimbabi dirasati tarikhi riwaya, ni katika namna ya kusoma historia tu ya mapokezi. Wa hiya lazimatun lidhawil ikhtisasi, na haya yanawalazimu watu ambao wana specialization, wana utaalamu, dhatul ikhtisasi, watu wenye utaalamu fi hadha alfanni, katika fani hii. Eneo hili zaidi ni la kitaalamu, wewe unalisoma angalau tu upate kulijua, lakini wenyewe waliobobea ni watu ambao wataalamu zaidi ndio wanakwenda katika eneo hili. Almuradu bihadhi tasmiyati, makusudio ya uhitaji huu au jina hili. Almuradu bihadha alunwan, muradi wa kichwa hichi cha habari, bayanul kaifiyati, ni kubainisha namna allati yurwa biha alhadithu, ambayo kwa namna hiyo hupokewa hadithi, wal adabu, na desturi, allati yambaghi, zinazotakikana, atahalli biha, hiyo ni biha imeandikika sijui namna gani na kukozeshwa wino na kutiwa madubana, lakini ni biha. Watahalli biha, na kujipamba nazo hizo desturi, ujipambe na desturi hizo, yani uwe nazo hizo desturi. Wama yataallaqu bidhalika, na yanayofungamana na mambo hayo. Wakad taqaddama shay'un, na limetangulia jambo, min dhalika, katika hayo, fil mabahith sabiqa, katika matafiti yaliyotangulia. Wa ilaika ma baqiya, napokea kilichobaki. Mengine kule nyuma kayasomesha kidogo kidogo, hapa anayasomesha mengine yaliyobaki. Swali la kwanza la msingi anauliza, hal tajuzu riwayatu rawi min kitabihi idha lam yahfadh ma fihi? Swali la kwanza na la msingi katika somo hili, hal yajuzu, je, inafaa riwayatu rawi, kupokea mpokezi, min kitabihi, katika kitabu chake, idha lam yahfadh ma fihi, atakapokuwa mwenyewe hajahifadhi kilichomo. Manake nini? Manake zamani ilikuwa mtu unakwenda kupokea hadithi kwake, unamkuta pengine hadithi zile kaziandika mahala na alafu kazihifadhi kwenye kichwa chake. Je, ni lazima umsikilize vile alivyozihifadhi halafu uangalie na vile alivyoziandika, au moja tu linatosheleza kwamba hizi hapa hadithi nimeziandika, chukua basi ukakopi tu, au akaye azisome tu we uziandike, au azisome na we umekamata alichokiandika ili kuthibitisha kwamba anachosoma ni sawa ni sawa sawa. Le, lazima yafanyike mawili au moja tu linatosha katika kupokea hadithi? Tumefahamiana vizuri hapo? Kama ukitaka kwenda kwenye mfano wa lugha, kuna wale malenga wanaotongoa bila kuandika mashairi yao. Wako wale malenga vichwa, anatunga shairi linabaki kichwani mwake, analisoma hivyo, hakuliandika mahala popote, anatiririka hata kama beti 60 zinakuja kichwani tu. Halafu kuna mwingine kaandika na hawezi kulisoma mpaka ashike kwanza akasome pale alipoandika. Kalitunga mwenyewe lakini hanalo kichwani, kaliandika. Na mwingine analo kichwani na kuliandika, kaliandika. Na anakupa makaratasi unaangalia na hakosei beti hata moja. Zote anasoma kichwani mwake, ndo vile vile alivyozipanga katika nini? Katika maandishi. Sasa je, ina lazim kuchukua huyu ambaye kahifadhi na kuandika kwa vyote viwili, au tuchukue moja tu kama kaandika imetosha, au kama kahifadhi imetosha? Ndo anauliza swali hilo. Jibu lake, hadha amrun, hili ni jambo ikhtalafa fihi ulama, wametofautiana ndani yake wanazuoni. Wako waliosema hivi na wako waliosema vile, wako waliokubali njia hii na wako waliokubali njia ile, wametofautiana. Faminhum man shaddada, wako waliokaza, fa afrata, wakapitiliza. Yuko aliyekaza akapitiliza. Na hii napenda kuisema sana katika Uislamu kwamba sisi Waislamu ndivyo tulivyo, tuna aina tatu za watu katika dini, hasa wanazuoni. Wako wanaokaza wakapitiliza, na wako wanaolegeza wakapumbaza, na wako wanaokaa wastani wakatimiza. Tumefahamiana? Mimi binafsi sipendi msimamo wa kukaza nkapitiliza, wala kulegeza nkapumbaza. Mimi napenda kupita wastani nikatimiza. Utaona huko mbele anavyoeleza. Na haya ndio mambo sasa hivi hapo. Kuna watu na misimamo mikali, Kuna watu wamesimama sana laini. Chukulia mfano wa hijabu tu ya mwanamke. Kuna watu wanakwenda mpaka wanasema nikabu lazima, yani mwanamke afunike mpaka macho. Kuna ile nikabu sasa ya kufunika na macho, anakuwa na kitambaa kile kina tundu tundu kile, anakuwa kuliko hata ninja. Yule ninja kakosea, maana wanamuona wako wanaopitiliza, na wanasema lazima mwanamke wote uchi, sauti yake uchi, uso wake uchi, toba ya Rabbi. Kwa hivyo ukiona uso umetenguka udhu, ukisikia sauti yake umetenguka udhu, huko hatuendi. Yani wana maneno kama hayo. Alafu kuna mwingine anasema avae tu alimradi kastiri zile yale maeneo yaliokuwa muhimu muhimu, mara anamruhusu masuruali mambwanga, mara makwapa yako wazi, anaona jambo la kawaida, nywele kidogo zikionekana si neno, huyu naye kalegeza sasa. Alafu kuna yule wastani sema viganja na mikono na sehemu za chini za miguu na uso vikionekana si tatizo. Kwa hivyo anakuja mtu wakati na kati na kati. Kuna yule aliyekaza akapitiliza, na yule aliyelegeza akapumbaza, na huyo aliyepita kastani katikati akanini akatimiza. Utayaona. Basi kasema fa minhum man shaddada, yuko aliyekaza fa afrata akapitiliza, wa minhum man tasahala, na yuko aliyelegeza fa farrata akapumbaza au akapoteza. Kalegeza mambo mpaka akaupoteza msimamo, ikawa ni jambo la kawaida tu. Anaona hata wanawake kuimba si tatizo lolote. Mikasida inasomwa na wanawake washavunja ungo. Amempata mweupe mweupe kama manga. Mesema nayo kasida hiyo inafaa halali. Jana jike lishavunja ungo linaimba, watu wanasikiza, barabara amempata mweupe mweupe kama manga, mashallah. Haya. Mnalegeza mpaka mnapiti. Wale wanakaza wanapitiliza, hawa wanalegeza wanapumbaza. Alafu anasema wa minhum man i'tadala, na yuko uliopita katikati, fatawasata, akatimiza, au kafanya uadilifu akapita kati na kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul inna ma'al usri. Sasa hawa wakapita kati na kati na kati. Na siku hizi mambo yote ya Kiislamu yapimwe, utayaona katika mizani hii. Yuko atakayechukua msimamo mkali, yuko atakayechukua msimamo wa kulegea sana, na yuko atakayechukua msimamo wa kati na kati na kati. Yuko atakayekwambia kushiriki katika siasa na kupiga kura na kuchaguliwa kufuru, dhambi, ukafiri, finari jahannama, wote hao. Anayechagua, anayechaguliwa, jiunga chama, wote makafiri tu. Huyo sasa shaddada fa afrata. Na yuko mwingine kwambia lazima mchague kiongozi wa ulil amri minkum bwana, wajibu fardhi, lazima kupiga kura bwana. Utachaje kupiga kura bwana, vipi bwana? Na yeye sasa akaenda. Kuna mwingine anasema siasa ni jambo la khiari. Unaweza ukashiriki ukiona kuna maslahi katika taifa, unaweza ukaacha kushiriki ukiona kuna maslahi katika taifa. Na mwingine kapita kati na kati na kati. Kwa kila jambo litie kwenye mizani hii nilokupa, utayaona mambo katika darubini moja nzuri sana, itakuweka sasa. Haya, sasa anakuja fa amma almutashaddiduna, ama wale waliokaza sasa, waliotia ugumu na uzito, faqalu, wakasema la hujjata illa fima rawahu rawi, hakuna hoja isipokuwa katika kile alichokipokea mpokezi, min hifdhihi, katika hifadhi yake. Lazima aweke hifadhi, asije akakupa hadithi yeye mwenyewe kichwani hanayo, anayo kwenye daftari au kwenye kitabu, hafai. Lazima itoke kichwani mwake. Wamekaza sana. Ruwiya dhalika an Malik, msimamo huo umepokewa kutoka kwa Imam Malik wa Abi Hanifa wa Abi Bakr Saidalani Ash-Shafi'i, na mtu mmoja anaitwa Bakr Saidalani anayefuata madhehebu ya Shafi'i. Wameonesha misimamo hiyo, na si watu wajinga, ni wanazuoni wakubwa. Hatusemi mtu akikaza msimamo maanake si mwanachuoni, la hasha, wala tusemi si Muislamu, wala tusemi kwamba si mcha Mungu. Sisi tunasema tukakaza msimamo. Tumefahamiana? Kwani mtu akiwa mkali atakuwa lazima awe mbaya? Si lazima awe mbaya. Kuna watu ni wakali lakini ni wema, lakini ni wakali tu, ndio hulka zao. Kwa hivyo inakuwa kama ni hulka hiyo na fikra ya mwanachuoni. Wako wanazuoni wakubwa kubwa waliokaza msimamo. Akawatolea mfano. Wa amma almutasahiluna, ama waliolegeza msimamo sasa. Faqaumu, ni watu rawau, wamepokea min nusakhin, katika kopi za vitabu, ghairi muqabalatin, ambazo hazikulinganishwa na yale waliosema watunzi wenyewe. Kenda akakuta tumeandikwa hichi kaandika shekhe fulani, basi kakubali. Na zamani ilikuwa hakuna printing, watu wanaandika kwa mikono. Akishaambiwa tu shekhe fulani kaandika kitabu hichi kakubali. Kuna vitabu vingi sana vya uganga vinadaiwa ati kwamba vimeandikwa na Imam Ghazali. Hii Ghazali bwana, hii Ghazali bwana, hii Ghazali bwana.
Wala mwenyewe Ghazali pengine hata havitambui, lakini kwa sababu lile jina limekuwa kubwa na kesha kufa tena, watu kila mtu akiandika anaandika Ghazali, Ghazali. Basi tena ukisikia Ghazali wewe kichwa kinajaa upepo. Vingi kazuliwa, wala si vyake, hakuviandika yeye mwenyewe. Ana ndo kawaida, mtu akishakupata umaarufu sana akakubalika sana, watu wanapenyeza maneno kupitia mtu huyo ambaye ni maarufu. Kwa hivyo bila kulinganisha biusuli na misingi yake. Minhum Ibn Lahia, akiwemo mtu mmoja anaitwa Ibn Lahia. Huyu kapokea tu yeye kwenye kopi ambazo hata uhakika kwamba zimeandikwa na hao wanaodai kwamba ameziandika haupo. Wa amma almu'tadiluna, ama waliokuwa wastani au waliofanya uadilifu, almutawassituna, waliopita kati na kati. Na napenda kusema waziwazi, mimi ndio napenda misimamo ya aina hii. Sipendi ile ya kukaza wala sipendi ile ya kulegeza. Mimi napenda hii ya kupita kati na kati na kati na kutizama jambo huku na huku na huku. Kama ni futari, mimi napenda futari moja ya chumvi, moja ya sukari, ili nipate testi moja huku, testi moja huku. Sasa kuna mwingine ukimwekea muhogo tambi anaifumbia jicho, anakuwa chongo upande wa tambi, alafu jicho lake linaona upande wa nini? Wa muhogo tu. Na mwingine ukimwekea ndizi mbivu na uji, anafumba jicho upande wa vitu vya chumvi huku, anatazama ndizi mbivu na uji tu, hasa ikiwa ya mkono mmoja. Au mnaita mkono wa wapi kule Makunduchi? Mkono mmoja bwana. Umeona? Sasa mimi ni katika wale ambao napenda kidogo huku, kidogo huku. Sasa kuna wengine ndo anakwenda upande mmoja moja kwa moja kwa moja. Sasa sema ama almutawassituna, ama almu'tadiluna, ama wanaofanya uadilifu, almutawassituna, wanaopita katikati, wa humul jamhur, na hawa ndio walio wengi kwa taarifa yako. Na hawa ndio walio wengi, wanazuoni wengi makini wamepita kati na kati na kati. Hawakuvuta sana katika kukaza wala hawakuachia sana katika kulegeza. Faqalu, wakasema, idha qama rawi fi tahammuli wal muqabalati, akisimama mpokezi katika kujitwisha hadithi na kuilinganisha na kopi zilizoandikwa, bima takadama, kwa namna iliyotangulia, mina shuruti, katika masharti, jazati riwayatu min alkitabi, itajuzu kupokea kutoka kwenye maandishi. Wa in ghaba anhu alkitabu, hata kama kitabu kwake kitampotea baada ya muda. Idha kana alghalibu, itakapokuwa mara nyingi, ala dhanni, juu ya dhana, salamatuhu, kimesalimika kitabu kile, min taghyiri wa tabdili, kugeuzwa na kubadilishwa. Hata kama kitabu kile kimechukuliwa na watu, labda kimekwenda kukopiwa huko, kimekaa wiki, kimerudi, lakini ile mikono ya watu ni ya watu waaminifu, basi bado tutaendelea kumwamini mtu wa aina hii. Ikumbukwe anayazungumza haya wakati bado mashine za kuchapisha vitabu zilikuwa hazipo. Kwa hivyo kitabu kinapatikana vipi? Mtu kaandika kwa mkono na wewe anakupa unaandika kwa mkono, na mwingine anayepewa anaandika kwa mkono. Kwa hivyo hata kama kimepita kitabu kile kwenye mikono mingi, kwa sharti la kwamba wale waliopokea kitabu kile ni waaminifu na wamekirejesha, basi itafaa kunukuu yaliyomo humo na kuyakubali. La siyama, hasa hasa, inkana mimman la yakhfa alayhi taghyiru ghariban, ikiwa ni mtu ambaye haijifichi kwake badiliko mara nyingi, yani yeye mwenyewe anakijua kile kitabu chake kwamba kama kimebadilishwa kitu atasema mbona hapa mmetia wino, mbona hapa mmefanya hivi, mbona hapa mmeongeza nukta, mbona hapa mmetia irabu sizo. Ikiwa mwenyewe anayajua yale mambo vizuri, basi ndio kabisa atakubalika. Tumeelewana vizuri hapo? Tuwakumbushe wazee, zamani ilikuwa matumizi ya baskeli, mzee hamwazimi baskeli mtu yoyote tu. Hata wale wanawe, kama unakumbuka hata wanawe hamwachi kila mmoja kuendesha nini? Kuendesha baskeli. Ana watoto wake maalum kwamba baskeli yangu hii anaweza kupanda huyu na huyu basi, sitaki wengine. Kwa sababu anajua wengine wako rafu, anaweza kwenda akaigonga, akaitia tope, na zile no entry za zamani hapa mjini anaweza kapita no entry akakamatwa. Wanaweza wakapakiana mpaka kwenye fremu. Kwa hivyo si kila mtu anampa baskeli yake. Watu maalum ndio wanapo baskeli. Na mpaka leo kwenye vyombo, mapikipiki, Vespa, gari iko hivyo hivyo. Huwezi kumpa mtu yoyote tu. Kwa hivyo na zamani ilikuwa kitabu chake akitaka kumpa mtu ambacho ni cha mkono kakiandika, hamkabidhi mtu yoyote tu, anampa mtu anayeaminika ili kirudi kikiwa salama. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo hayo yote yakiwa yamezingatiwa kiutafiti yakaonekana kwa wakati ule, basi itaaminika hadithi iliyomo ndani ya vitabu. Mmeona watu wa fani ya hadithi walivyojitahidi kuzilinda hadithi za Mtume sallam zisiingie kwenye mikono ya watu wabaya na mambo yasiharibike. Na juu ya hivyo zimepatikana baadhi ya hadithi dhaifu na nyingine maudhui, munkari na nyinginezo. Hukmu riwayati dhariri, Kipengele chingine, hukumu ya mapokezi ya mtu asiyeona. Dharir manake mtu asiyeona, kwa neno jingine ambalo wenyewe walipendi siku hizi, kipofu. Wanatukataza, wanasema tusitumie neno kipofu, tuseme asiyeona. Haya, madhali wametaka hivyo tunawasikiliza. Lakini sikuona mimi kama neno kipofu lilikuwa baya sana kiasi la cha kulichukia kiasi hicho, eh? Haya. Kwa hivyo hukumu riwayati dhariri, hukumu ya mapokezi ya mtu asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, na ambaye haihifadhi alichokisikia. Yeye kuona haoni, kwa hivyo hawezi kuandika, na hata kikiandikwa hawezi kukisoma. Halafu na kile alichokisikia hajakihifadhi vizuri. Vipi habari yake? Maanake huyu anategemea masikio tu, hana kitu chengine chochote. Sasa tutizame alipohifadhi. Ikiwa akatetereka kwenye kuhifadhi kwake, katetereka, huyu ndio atakuwa hafai kabisa, kwa sababu hana njia nyingine ya kumthibitisha. Hawezi kusoma kilichoandikwa wala hawezi kuandika kinachosomeka, kwa sababu yeye mwenyewe haoni. Lakini hii ni kwa zama zile, kama tulivyosema. Siku hizi kuna hati za wasioona, wanaandika zile za kutoboa toboa zile, na wanasoma wenyewe, anapitisha hivi kidole anasoma. Bwana Saidi Juma anakusalimia sana, anakuambia ule mzigo wako atakuletea siku ya Jumatatu. Anafanya hivi, anashika tu kwa kidole hivi anasoma. Na yeye anaweza akatoboa toboa akaandika, na mwingine mwenzake wa aina yake akasoma. Lakini ni teknolojia imekuja sasa. Kwa hivyo yeye anazungumza kwa zama zile. Tumefahamiana vizuri hapo, eh? Wasije walemavu wakachukua point hapa wakasema Sheikh Msabah anafundisha na hivi vyombo vya habari anatudharau, si hatujui kusoma wala hatujui kuandika. Natambua teknolojia imesogea sasa, wako mbali. Nasema kwa wakati ule walikuwa hivi, na hata hivi sasa sio wote ambao wanaweza kufanya hivyo, ni wale waliopata mafunzo tu, bado tatizo lipo kwa asilimia fulani. Kwa hiyo tunazungumza yale yaliyopo. Tumefahamiana, eh? Haya, idha staana dhariru, atakapoomba msaada mtu asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, ambaye haihifadhi alichokisikia, bithiqatin, kwa mtu mwaminifu, fi kitabati alhadithi, kwa kuiandika hadithi, alladhi sami'a, aliyosikia, wa dhabti, na kuitia irabu, wal muhafadhati ala alkitabi, na kuyatunza yale maandishi, wahtata, na kuchukua tahadhari, inda alqiraati alai, wakati wa kumsomea, bihaithu, kwa namna ambayo yaghlibu ala dhannihi, inatawala sana katika mawazo yake, salamatuhu min ataghyiri, kusalimika maandishi yake na mabadiliko, sahat riwayatuhu inda alakthari, itafaa riwaya yake kwa walio wengi. Yani tutakubaliana pokezi asiyoona, lakini kwa masharti. Sharti yake ni kwamba awe na mtu anamwandikia, halafu yule anayemwandikia awe mtu mwaminifu, halafu akimwita hebu soma, anasoma na yeye anakumbuka, yeye ndio umeandika sawa sawa, na mimi nakumbuka hivyo hivyo. Basi ikifika hapo ikathibitishwa namna hiyo, tutakubali hadithi yake. Kwa zama zile lazima pawe na msaada wa mtu mwingine wa kuiandika ile hadithi, na anapokuja kuisoma huyu asiyeona athibitishe kuwa ndivyo hivyo ulivyoandika. Usende mbali, mfano wake ni barua tu, tena wala si kwa asiyeona, kwa wasiosoma tu. Zamani sisi tunaitwa kuandikia barua watu wazima ambao hawajui kusoma na kuandika. Ukifika haya andika, ama baada ya salamu sisi huku hatujambo. Unaandika ama baada ya salamu sisi huku hatujambo. Haya, mwambie zile pesa aloniletea hazijanitosha. Na unaanza kuandika mwambie. Usiandike mwambie. Andika mimi nakwambia zile pesa ulizonitumia hazijanitosha, kwa hivyo naomba uongeze zaidi. Unamwandikia, alafu baadaye unasoma, anaithibitisha sawa, alafu inafungwa akaipeleke posta, unapewa na senti 5 senti 10, unakwenda kununua nini stempu, unabandika, unatuma. Walikuwa wanaona ke hawajui kusoma na kuandika. Tulifanya kazi hizo sisi utotoni mwetu. Kwa hivyo na huyu naye anafanyiwa kama hayo. Yeye anahifadhi, alafu anamwambia mtu aandike, alafu anamwambia soma, anathibitisha, basi kwa namna hiyo itafaa. Kazi yake kubwa ilikuwa kwa watu wasioona kupokea nini? Kupokea hadithi. Wayakunu kalbasiri, tatakuwa sawa sawa na anayeona, al-ummi, ambaye hajui kusoma na kuandika, alladhi la yahfadhu, ambaye hahifadhi. Unaona, ndio yale nilikuonyesheni kwa wasiojua kusoma na kuandika, nao umepita kwenye njia hiyo hiyo hiyo. Narudia kipengele hichi. Idha staana dhariru, atakapotaka msaada, staana kutaka msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idha staana dhariru, atakapotaka msaada asiyeona, alladhi la yahfadhu ma sami'ahu, ambaye hawezi kuhifadhi alichokisikia, Akitaka msaada bithiqatin, kwa mtu mwaminifu, fi kitabati alhadithi, kwa kuandikiwa hadithi yake, alladhi sami'ahu, ambayo kaisikia, wa dhabti, na kuitia irabu, walmuhafadhati ala alkitabi, na kuhifadhi kile kilichoandikwa, wahtata, na kuchukua tahadhari, inda alqiraati alayhi, wakati wa kumsomea, bihaithu, kwa namna ambayo yaghlibu ala dhannihi, inatawala kwenye mawazo yake au dhana yake, salamatuhu min ataghyiri, kusalimika yale maandishi na mabadiliko, basi hapo sahhat riwayatuhu inda alakthar, itafaa mapokezi yake kwa walio wengi. Piga mstari kwenye neno sahat ili ukumbuke hukumu ndio hiyo, itafaa mapokezi yake kwa wanazuoni walio wengi, sio wote, lakini wengi wamesema itafaa.